Mtazamaji wa ITV, karibu sana. Hili ni jarida la wanawake. Kama kawaida ya jarida hili, sisi tunakupenyezea tu habari nzuri sana za wamama wajasiriamali, wamama wa nguvu, wamama wa shoka. Tunakuonyesha jinsi wanavyopambana kuhakikisha wanatimiza ndoto zao kwa kutumia majasho yao. Yaani ni kwamba ni wamama ambao hawachoki. Na ndani ya jarida ndio utapata sehemu pekee ya kuweza kujionea mifano ya wamama hawa. Jina langu naitwa Messi Kitundu, karibu sana. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko na wanawake hapa. Leo utamwona mwanamke ambaye anavyofanya biashara zake. Anafanya biashara mtaa kwa mtaa, anafanya biashara yake ya nguo, anafanya kwa staili yake, lakini lengo lake ni kuhakikisha anatimiza ndoto zake. Twende tukapate mifano mingi na tuone anavyofanya biashara yake mpaka anaweza kuhakikisha anakamilisha kitu ambacho anakuwa amekinuia kwenye moyo wake na anaenda sawa bila kuwa mvivu, bila kutegemea chochote. Karibu sana.
Asante, jina langu naitwa Nancy Colin Mganyizi, ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye anajihusisha na masuala ya kuuza jinzi mchanganyiko.
Tupe historia yako kabla hujaanza hii biashara ya kuuza mitumba. Ulikuwa unafanya nini kwanza mpaka ukaja ukaamua uingie kwenye biashara ya mitumba?
Kabla ya kuingia kwenye hii biashara nilikuwa nafanya biashara ya mamalishe pale Mwenge stendi. Kipindi hicho stendi ilikuwa bado haijaingia kwenye maboresho waliofanya awamu hii, waliofanya kipindi nilikuwa miaka ya nyuma. Kipindi hiki nilikuwa najihusisha na biashara ya chakula. Baada ya hapo zikatokea changamoto, alikuwa anaanza matengenezo ya stendi, ikabidi watuombe tuwapishe kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo tokea pale ikabidi niangalie sasa najipangaje, kwa sababu tena ndio stendi magari yalikuwa hayaingii, tukahamishwa Makumbusho, bado kukawa na changamoto, hakujatulia tulia, ekaeka hapa na pale, yakaa sehemu moja, nikaona kama nachelewa. Basi nikaamua niingie sasa mtaani, nibadilishe biashara. Nikaamka nikasema ngoja niingie kwenye biashara nyingine sasa. Hii sasa imeshakuwa na changamoto, stendi imehamishwa, wateja nao ndio hivyo wametawanyika, ile ikawa sasa ni ngumu. Nikasema ngojea sasa nikatoka kwenye biashara ya chakula nikahamia kwenye biashara ya nguo.
Baada ya changamoto ya biashara ya chakula na kutengenezwa kwa stand ukahamia kwenye mitumba. Lakini biashara ziko nyingi sana, kwa nini wewe ukaona uingie kwenye mitumba na sio biashara nyingine yoyote? Au kwa nini ukuendelea na ile biashara yako kutembeza barabarani kama unavyofanya kwenye mitumba?
Yaani stendi ilikuwa bado hapajatulia kwenye ile biashara ya chakula, kwa sababu watu bado wale wateja walikuwa wanahamishwa hamishwa, unakuta stendi ilivyotawanyika wakawa kuna ile msambaratiko. Kwa hiyo kwa yale mazingira akawa kidogo sasa ngumu. Najua chakula ukipika inabidi uwe na uhakika wa kukimaliza siku hiyo na kuanza nani. Sasa nikaona hapa tumehamishwa Makumbusho, mazingira bado sio rafiki nini, nikasema ngojea niingie kwenye hii biashara ya mitumba ambayo inaweza kipindi kile, kwa sababu nilikuwa nimeajiri watu. Sasa nikaona na hii changamoto imetokea, nikasema basi ngojea niingie kwenye biashara nyingine ya mitumba, nisimame mimi kama mimi.
Na hapa naona unafanya biashara ya kuuza jeans. Na hapa nikiangalia 99% unauza jinzi za kiume tu na ninavyoziona hapa. Kwa nini umejikita kwenye biashara ya nguo za kiume wakati wanaume pia sio wapenzi wa kununua nguo?
Sio kwamba sio wapenzi, ni kwamba mwanaume ananunua kitu kwa kuona hapo hapo. Yaani akiona hapo kimemvutia hapo hapo ananunua, anaga ule muda wa kusema sasa hivi ngojea ni siku fulani niende shopping kwa ajili ya kitu hiki, tofauti na sisi wa mama. Yeye atakachokiona hapo kimemvutia, ana hela hapo hapo ananunua, namalizana, unaenda kwingine. Ndio maana nimeamua nijihusishe sana na biashara ya kuuza nani jinzi za kiume, suruali nani za vitambaa za kiume na kadeti za kiume, hivyo hivyo.
Umesema mwanaume ni mtu ambaye akiona tu biashara anaamua kununua. Lakini kumbuka kuna wanaume unakuta anakaa mwaka mzima ana suruali mbili tatu na wala hawaoni shida, wao haiwasumbui. Kwa wewe sasa biashara yako inakuwa inatoka kama yule anayeuza nguo za kike au wewe unayeuza nguo za kiume inabidi utumie akili yako mbadala?
Inatoka kwa sababu nishajua yani tabia yao, wanapenda akiona hapo kitu kimemvutia hapo hapo ananunua. Wako hivyo.
Na kwenye bei au umekwepa pia kukopa? Maana sisi wanawake unajua tunalia sana alafu tena tunataka na kukopa umo.
Yani Kwao kukopa sio yani kwa wanaume aona hicho kitu. Ana hela yake, ameona kitu kaelewa, anatoa hela yake ananunua. Basi.
Na upatikanaji wa hizi nguo unazipataje? Hebu tupe hiyo picha kwamba wewe unaingia wapi mpaka mwisho wa siku unajikuta una nguo zenye quality nzuri, ambapo kwa sababu hapa naona sioni lonya, naona nguo zote zina quality nzuri. Unafanyaje?
Hizi nguo kwenye wiki na gym kwenye wiki mara tatu kwenda kwenye masoko tofauti tofauti. Yani nafunga safari kwenda kwenye masoko tofauti. Safari yangu hiyo, yani kuingia kwenye masoko inabidi saa 12 nikute pale, 10, 11, 12 nikute kwenye masoko, hayo masoko tofauti ya mnada unavyoanza unikute, na naweza nikakaa minada kama mitatu minne masoko tofauti. Nakusanya zile nguo ambazo zinawafaa wateja wangu.
Kwa hiyo hata kwenye kutembeza una siku yako maalum au unakusanya afu siku unaamua utembeze, au kila siku una ratiba za kutembeza?
Kutembeza ni kila siku lazima nitembeze.
Na una oda zako maalum kwamba kuna wateja wanakupigia simu au kuna baadhi ya ofisi unapeleka mzigo, au wewe unatembeza tu kama kutafuta wateja?
Asilimia kubwa ya wateja wangu mimi ni ya mtaa kwa mtaa. Ninavyotembeza mtu ananiona hivi ananisimamisha, sisa, na nasimama na anaangalia nguo aliyochagua, anaanza kuchagua nguo atakayoipenda, anajaribu, akimaliza kujaribu ananunua, ndio hivyo asilimia kubwa. Na maofisini nao, lakini asilimia kubwa ni mtaa kwa mtaa na wamesha nizoea kwa staili hiyo.
Hii biashara ya kutembea kwa mkokoteni mtaa kwa mtaa ni ubunifu wako tu au ni kitu ambacho umekikopi sehemu au ni kwa nini? Labda pia nijue na sababu ni kwa nini umeamua kutumia mkokoteni kupitia mtaa kwa mtaa.
Hii biashara nilikuwa nauza nikiwa nimetulia sehemu moja. Sasa kukawa kuna mambo ya kunanilia, mambo ya usafishaji wa mji, mabadiliko. Kwa hiyo kwenye ile sehemu nikajikuta nayo, baada nikajikuta hiyo sehemu kila nikijaribu kupanga na kamatwa, kila nikijaribu kupanga na kamatwa. Na kamatwa na watu wa jiji. Kwa hiyo ikafika kipindi nikachoka na ile hali. Nikaamka siku moja nikasema sasa inatosha, acha nitembeze.
Tofauti kati ya kuwa kwenye duka maalum na kuamua kutembea mtaa kwa mtaa kwa kutumia toroli kibiashara, unaona kuna tofauti gani? Kwenye kutembea unapata zaidi wateja au ukitulia dukani unapata zaidi wateja? Wapi kuna kulipa zaidi?
Kwenye kutembea kunalipa zaidi kwa sababu sasa hivi tunaofanya biashara hizi tuko wengi. Kwa hiyo mwingine ukikaa mpaka umsubirie mteja, mi kwangu imeshakuwa ngumu sasa hizi. Naona urahisi wangu mimi ni kutembea.
Kwa unaona ukitembea unauza zaidi kuliko ukiwa una
Nikiwa nimekaa sehemu moja, kutembea naona ni zaidi. Kwa sababu kila siku unakutana na watu wengine wapya hivyo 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 hivyo, mwisho anakuzoea, unakutana anakupigia simu, uko wapi? Tuko Dar, tunahitaji nguo, na mimi nawapelekea. Hivyo yani kuna nipa watu wapya kila kukicha.
Lakini pia wateja wako ni wa aina gani? Kwa sababu naona una nguo unazoziuza quality yake, lakini pia mitaa unayopita. Kwa nini hujaenda kutembea Tandale, Tandika, Manzese huko vichochoroni, Uswahilini? Naona umekuja City Center hapa huko Samora, unacheza mitaa hiyo kwenye ofisi, sehemu ambazo zina maofisi ya watu wenye shughuli zao. Kwa nini unaamua kujikita huko? Yaani unakuwa unalenga wateja wa aina gani?
Huku wateja wangu wengi ni wa maofisini, kwa sababu hata muda wa kwenda kununua vitu unakuwa kwao hawana, ni mchache sana, yani hawana, ni asilimia kubwa. Maanake mtu akisha kuanzia saa 12 yuko ofisini, anatoka mwingine saa 10 ameshachoka tena, aanze tena sijui safari ya wapi mwingine. Kwa hiyo mimi nakuwa nawarahisishia, inakuwa ngumu kwa mwingine na hizi foleni za mjini. Anajifikiria niende pale, bado tena sijatafuta parking, ni paki, nikipaki naanza kuingilia wapi? Kwa hiyo naye mwingine naanza kuingilia wapi hivyo. Kwa hiyo nakuwa nawarahisishia.
Na wao pia wateja unawaonaje mwitikio wao, kwamba wewe umefikiria tu ukaona hawa watu wako ofisini wako bize, hawana muda wa kutafuta nguo, sasa ngoja niwe nawapelekea huko huko. Wao unavyoona wanavyokupokea, wanaichukuliaje? Wanai appreciate hivyo ambavyo wewe unaifikiria?
Wananisupport sana na wanakubali sana tu. Wanakubali sana tu, wananikubali sana tu. Nguo anazikubali, kila mtu anajua kwamba yaani imefikia kipindi mpaka wenyewe wananipigia simu, uko wapi? Uko wapi? Hivyo.
Kwa umma ofisini.
Wananipigia simu. Uko wapi? Tunaondoka, nawaletea. Kwa hiyo wameshanizoea, kwa hivyo wameshakubali, kwa hivyo. Naenda nao vizuri.
Kwa hiyo kumbe kwa kutembea tayari una wateja wako ambao ukija mjini kama leo ulivyofika hapa na tumekukuta huko barabarani, lakini tayari una oda zingine tena kwenye simu. Unajua kwamba hawa nikipaki nitawapandishia maofisini.
Nitawapandishia, wakishatoka nawapelekea.
Wanakukuta chini au wewe ndio unakuwa tena unapata unaingia mle ndani kwenye maofisi.
Mara nyingi na kuna zile sehemu zao wanazoenda kula. Kwa hiyo unakuta saa nyingine na mimi nakuaga kwenye hizo sehemu za migahawa. Wengine wanaweza wakawa wanatoka toka wananipigia simu, tuko sehemu fulani hivi, na nawafuatia kwenye parking kwenye nini nawapelekea. Sema mara nyingi unakuta kuna muda mwingi nakaa sana kwenye hizi sehemu za chakula. Wanaenda kupata chakula hapo hapo ndio nakutana nao.
Kwa hiyo hata biashara yako kwa kuja mjini hailazimishi wewe kuja asubuhi sana. Unakuwa unasubiri ile mida. Kwa maana hata kwa biashara yako sasa haikulazimishi kuja mjini asubuhi sana. Unakuwa kule unatafuta mzigo, lakini huku unalenga ule muda wa kula kwa sababu unawavizia wateja sehemu zao za kula.
Ndio muda unakuwa mzuri na wanakuwa ni wengi kwa muda huo.
Lakini na hizo sehemu za kupata chakula unakuwa unakutana na changamoto gani sasa? Kwa sababu wewe unawafuata wateja wako na ni lazima wafuate sehemu za kula au sehemu za parking za magari. Wewe unakutana na changamoto zipi na huwa unakabiliana nazo vipi?
Changamoto ninazokutana nazo ni hivi, labda haya watu wasita wakija ghafla wakiniotea hivyo. Lakini
Na wahusika wa kwenye maeneo ya chakula au
wahusika hawanisumbui. Wenyewe wanakuwa busy sana na wateja, hawana hata habari na mimi.
huwa unakabiliana nazo vipi sasa changamoto kama hizo? Wanatokea site na wewe ndo tayari unawafuata wateja wako, unakuwa unapambana nao vipi? Au kikubwa wanakuwa wanataka kitu gani ambacho wewe inabidi upambane ukikizi huo vigezo?
Yaani kinachonisaidia ni toroli. Nikiwa kwenye pilika pilika zangu nikiwaona ndo wanakuja na nasogea nakaa kidogo kwenye sehemu ya usalama. Yaani labda wakiniotea ghafla sana, yaani ile yani kuna ile ya bahati, lakini mara nyingi nakuwa najitahidi kwa sababu nishajua tabia zao, najitahidi kukaa sehemu salama. Mara nyingi najitahidi kukaa sehemu salama, mara chache sana. Hata mteja nikikutana naye kama barabarani najitahidi kumuonesha sogee sehemu fulani hivi. Haya mazingira hapa sio rafiki.
Ni kwa muda gani unaifanya hii biashara na unaona imeshakuletea manufaa kwa kiwango gani au inakunufaishaje
Biashara hii nashukuru kwa jinsi ninavyoifanya, imenisaidia. Nina shamba, nimenunua shamba Kiwangwa, nimeweza kuwa na ujenzi mdogo mdogo, nimenunua na eneo kwa ajili ya makazi yangu napoishi, ingawa bado sijamaliza. Naishi humo humo, najenga kidogo kidogo na eneo la kuishi, na natoka kwangu na kuja kazini. Kwa hilo nashukuru kwenye hii biashara.
kwa biashara hii ambayo unatembea?
Hii natembea ndo nimepata kila kitu hapo hapo.
Lakini pia hujawahi kuona kama ni shida kidogo, maana kusukuma huu mkokoteni na nikiangalia nguo zilizojaa hapa ni nyingi. Unakuwaje na amani kwamba ngoja niendelee kusukuma mkokoteni wakati mimi naona kama ni kazi ambayo kidogo ni ngumu, inahitaji nguvu?
Yaani kusukuma mkokoteni mimi ndo wateja wameshanizoea hivyo. Yaani ni kwamba ndo utambulisho wangu kwamba yule anapita, yule anayetuuzia nguo, ameshanizoea kwa staili hiyo. Ingawa mtu anaweza akaona ngumu, lakini kuna muda ikifika mida ya jioni ndo kuna sehemu ambayo natulia na mimi napumzika. Si unajua binadamu jua lote la mchana kutwa lile. Natulia sehemu na wasubiria wale wa mwisho wale wa jioni. Ambayo sehemu ni salama.
Kwa mwanamke yoyote mjasiriamali au mfanyabiashara yoyote ambaye anakutizama, anatakiwa kuzingatia nini kwenye biashara yake ili kuhakikisha basi anaendelea kusimama kwenye malengo yake?
Biashara ukitaka izidi kukunufaisha inabidi Ule msingi unaopata ujitahidi kila siku kuendeleza, kujitahidi kila siku kuwa unaukuza, unauendeleza. Yaani ndio kuna kiasi hiki umepata, yani bidhaa huu msingi huu kimeongezeka kiasi fulani, unachukua kidogo kwa ajili ya matumizi ya watoto, kingine kiendelee kusimama pale. Yani uwe na nidhamu na biashara. Hicho kifupi. Yani hela ya biashara huiheshimu, usichezee. Vile vile inabidi kazi unayoifanya au biashara uipende, nayo itakupenda na uiheshimu pia. Basi.
Kwa hiyo unawaambia waheshimu mitaji. Sio siku umefurahi unaamua kwenda kuenjoy, sasa unaenjoy na mtaji wenyewe.
Unaula wote unausafisha.
Alafu unaanza kulalamika, oh, hali ngumu jamani. Safi sana. Lakini pia malengo yako ni yapi? Unafikiria baada ya kuendesha hii mikokoteni, lazima una malengo kwamba utaendesha kwa muda gani na unafikiria kufanya nini?
Hii ni kwa muda, kwa sababu hii ni kwa muda, manake na mimi sio kwamba nitakaa hapa. Mimi nataka baadaye niwe na mimi na maduka yangu, nataka vile vile niwe naenda mwenyewe, nabeba mzigo naleta mwenyewe. Ndio malengo yangu hapo baadaye. Sio hapa hapa hivi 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 kuendelea hivi, hapana. Ndio maana unakuta saa nyingine tu nipo kwenye vikundi vya wamama, vya vijana, tunasaidiana mtaani, tulichopata tunagawanya hela, tunaongea kuhusu maendeleo, tunatokaje hivi na hivi. Nipo kwenye vikundi, yani hauendi hivi hivi, lazima uwe na vikundi ambavyo mnawezeshana. Leo anapokea huyu, kesho anapokea huyu, tunafuata mzigo. Ndio staili yangu muda mwingi nakuwa na vijana wenzangu. Yaani wale ambao wote tumekutana kwamba wote nia yetu ni moja, sio kwamba leo tunakupa hela wewe unatukimbia, hapana. Kwamba sisi wote ni hapa kazi, hapa kazi. Tunajuana. Tunajuana, tunawezeshana. Leo anapokea huyu, umepokea, kabebe mzigo. Kesho anapokea huyu, kabebe mzigo, hivyo.
Kwenye biashara ya chakula unasema ulikuwa umeajiri watu ambao walikuwa wanakusaidia na wote mnapata manufaa. Huku kwenye biashara ya mitumba umeshafikiria namna ya kuajiri wasichana wengine? Na naongelea sana wanawake.
Ni moja ya mpango mkakati wangu, ndio maana nakazana sana nitafute, nikishatafuta kujikusanya nianze na mimi kuwa na maeneo yangu kufungua ambayo naacha nimeajiri watu wanaendelea hivyo hivyo. Ndo malengo yangu. Niwe na maduka tofauti ambayo naajiri watu wanaendelea na shughuli, ndo malengo yangu mimi. Kwa hiyo ndo maana napambana sana ili nitoke kwenye hii ya kuwa mimi na kuweka na wengine na kuajiri na wengine.
Kwa biashara unayoifanya na changamoto unazokutana nazo na wanawake ambao wanakutazama, naamini wako ambao wanatamani kufanya hii biashara. Wewe kama mtu ambaye umeshatangulia kwenye hii biashara, unafikiri ni kitu gani ulikuwa unatamani siku moja ukiongee au wahusika wakisikie ili wewe biashara yako iweze kupata wepesi kutokana na changamoto ambazo unakutana nazo zote barabarani, kwenye kutafuta mizigo, kwenye kufanya kote, ulitamani kuongea nini?
Kitu unachohitaji waboreshe, kwa sababu huu ulimwengu ni wa vijana na vijana sisi ndio wengi kwenye nchi yetu nchi yetu ya Tanzania inayoendelea, mpaka tunafikia hatua hii ya kujiajiri ya kunini, viwanda ni vichache. Kwa hiyo wengi unakuta wengi tunafanya biashara tujikwamue, tujiajiri, tofauti na nchi za wenzetu wanakuaga na viwanda vyao. Sisi wafanyabiashara tunaotembea watuboreshe mazingira, alafu tena vile vile tuna haya mashirika ya nyumba haya. Haya mapango yao yana masharti sana. Mapango yao yana masharti, ukienda pale inabidi ulipie mara 900,000 ya kuweka kwamba utapoteza hiki na hiki, yani na bei zao ni kubwa. Unaenda unauliza na bei zao nazo ni kubwa, sio rafiki. Yani tumeshajikusanya kama vijana hivi twende, lakini unakuta mtu kinachotushinda mpaka kinatufanya wengine tunakuwa hivi, mapango yako bei sana huku mjini.
Hayo ni kwenye mapango. Ukitaka kuwa sasa na duka lako, unamaanisha kwamba ukitaka kukodi labda frame ndo kuna hayo masharti magumu.
Hayo. Nimeshaenda kule, inabidi uweke kwanza ile 900,000 kama ukiharibu vitu vyao tena hilo eneo unapokupata nayo inakuwa nayo ni changamoto vile vile. Unakuta sasa kama biashara zetu sisi ni za chini.
Kupanda juu mteja mwingine unakuta anaweza kuambia ziko sehemu juu, sasa unakuta wateja wengine kama Watanzania kupanda mpaka juu inakuwa shida, anajifikiria kupanda zile ngazi. Kwa hiyo inakuwa inatukuta wengine inatulazimu tuwe tu watu wa kutembeza, mteja aone amenunua barabarani.
Lakini pia inawezekana hata barabarani kuna vitu unatamani vikirekebishwa, mtafanya biashara zenu kwa amani.
Mimi nilikuwa na shauri waweke siku, wafunge mitaa, wafunge baadhi ya barabara, watupe na sisi vijana tufanye biashara.
Unafikiri ni nini unaweza ukashauri?
Ingawa watu waseme kama ni Jumatano, kama ni Jumamosi, mitaa fulani wafunge, watu watupange sisi kwamba hii mitaa itakuwa wajasiriamali wadogo wadogo, watu wakiwa wanatoka huko wanatukuta tuko tunauza pale, wananunua bidhaa zao wanaondoka.
Unamaanisha unawashauri wawekee angalau sehemu za kufanyia biashara kwa serikali husika. Lakini pia una lipi la kuongea na mwanamke ambaye anakutazama? Inawezekana anatamani kufanya hii biashara, lakini labda ukiongea neno moja tu anaweza akapata nguvu ya kufanya biashara kama hii unayofanya wewe.
Lazima amue, aamke, asubutu, apambane. Yaani aweze kujisimamia, asiseme fulani ananiona huyu atanicheka ata nini, hapana. We toka, sema mimi naweza, jiamini kwamba mimi naweza, nitafanya, kitakuwa sawa. Asiangalie ameniona fulani ananijua, sijui huyu atanicheka. Maadamu kile unachofanya kinafanya familia yako inafurahi, inapata tonge, tonge linaenda kinywani, mahitaji yao inatosha. Maisha yanaanza na wewe mwenyewe.
Ndio. Safi kabisa, maisha yanaanza na wewe mwenyewe. Mtazamaji, umemsikiliza hapa dada Nancy alivyokushauri kwamba wewe unayetizama na unatamani kufanya biashara, basi usiangalie sana maneno ya watu. Wewe angalia biashara yako inaendaje na unafanikiwaje na maisha yako yanaendaje, kwa sababu uoga wako ndo umaskini wako. Utakapoangalia majirani wananionaje au wanafanyaje, wewe unazidi kwenda chini na unazidi kupoteza. Kwa hiyo usiangalie kulia wala kushoto, fanya biashara yako. Lakini pia amekupa kanuni hapa kwamba lazima uheshimu biashara yako, lazima uheshimu mtaji. Sio unafanya pati basi unaamua kula na mtaji afu kesho unaanza kusema jamani, maisha ni magumu haya jamani, unaanza kulalamika. Kwa hiyo hakuna haja ya kulalamika, nyanyuka, songa mbele, amua, pambana. Mimi nimemaliza, kipindi kimeishia hapa. Naitwa Messi Kitundu. Endelea kutazama ITV, usikose vipindi vingine vijavyo, ni vizuri na vinaendelea kukufunza vitu vingi sana. Lakini pia jarida utaliona tena wiki ijayo kwa mada nyingine kabisa. Naitwa Messi Kitundu, bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.